Anaweza katoa sare na akaja mechi na Azam akaja akafungwa na maisha yakaendelea tena. Kwa hiyo yote inaweza katokea kwenye mechi zinazokuja.
Umemwona Starboy lakini?
Nimeona ni wachezaji wa kawaida kwa klasi ya hao waliokutana nao. Lazima Yanga waonekane kwamba wako vizuri kwa klasi ya wachezaji ambao walikutana nao. Wachezaji wa Coast na hawa ni tofauti. Klasi ya Yanga na Coast ni tofauti. Mwamba ilikuwa ni Simba Sports Club ambaye siku ile alionyesha kitu kikubwa pale Meja Isamuhyo.
Kwamba hiki sio kipimo sahihi cha wachezaji wa Yanga.
Sio kipimo sahihi, hicho sio kipimo chao. Kipimo chao kinajulikana. Kipimo chao ilikuwa ni Simba ambaye siku ile ndio wao ndio walinusurika kufungwa na Simba. Hii mechi ya leo katika standard yao ilikuwa lazima washinde. Kwa hiyo safari ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa bado ni ndefu. Yeah.
Haujaona wewe hujafurahishwa na magoli ya Allan Okello?
Ni magoli ya kawaida, mtu yote anaweza akafunga.
Mchungaji, acha basi.
Yaani magoli ambayo anafungwa hata kina Libasa wanafunga sana magoli. Hata Yanga mwenyewe kafunga magoli kama hayo. Tukiacha goli hilo, kuna goli la maajabu mpaka sasa hivi linatembea kwenye TV duniani ambayo amefunga Chama. Kwa hiyo mambo hayo bado yanaendelea. Kwa hiyo watu kusema eti amefunga magoli ya ajabu sana. Goli la maajabu mpaka sasa hivi la Chama ndio goli ambalo linatisha duniani mpaka midai.
Kwamba haya ni marudio yanayofanyika hivi sasa.
Sio marudio, bado hawajafikia ile level ya kufunga magoli kama yale. Kilichotokea leo ni katika ile attendance kwamba Yanga anatafuta nini? Anatafuta ubingwa na ubingwa mpaka aupate. Kama hajaupata huwezi kusema Yanga ni bingwa bado. Nafasi bado Simba ana nafasi kubwa kuwa bingwa naye vile vile.
Mtani wako anaondoka leo, kesho upo wewe hapa.
Tumekuja hapa kwa sababu hapa nilikuwa ni nyumbani. Sisi ndio tulipoanzisha hapa. Yanga akaja, tukamwachia. Tumeamua kurudi kwenye uwanja wetu. Huu ndio uwanja wa kujidai. Na uwanja huu nikwambie kwa taarifa yako, Simba anaenda kutangaza ubingwa katika uwanja huu hapa.
Kwamba Simba
anaenda kutangaza ubingwa katika uwanja wa KMC. Na hilo linawezekana na swala hilo lilipo. Usio kadanganyika kwamba eti Yanga kashachukua ubingwa. Safari bado. Mechi 7 katika mpira wa mguu ni nyingi mno. Mechi 7 ni nyingi mno kutangazia. Mechi 7 ni nyingi mno. Nimepata taarifa kwamba Yanga kuna hatihati mechi zingine kati za Zanzibar za ligi. Kama mechi na Azam, anaweza kana TRA sijui. Na sasa mechi anaweza kapeleka kule. Nini? Woga, hofu. Kitendo cha Simba kuja hapa Yanga anakuwa na hofu kubwa, si kwa jini. Anakuwa na hofu gani?
Kwamba nyie kuna vitu mnawafanyia?
Sijui wanakuwa na hofu sisi kuja hapa na nini mechi wanakuwa na hofu sana. Wasio na wasiwasi. Sisi tutacheza mechi zetu kama kawaida na wacheze mechi zao. Mwisho wa siku tutajua kwamba bingwa ni nani. Yeah.
Kwani kwa nini mliondoka?
Sisi tuliondoka sababu yetu za msingi. Ule uwanja kule ni bora zaidi. Ule uwanja wa Isamuhyo. Mvua baada ya kuja ndio imeharibu ule uwanja. Lakini ule uwanja ni mzuri kuliko hata huu hapa. Lakini mvua baada ya kuja mvua ndio uwanja umezidi kufanyaje? Uwanja umezidi kuharibika. Kwa hiyo tungeendelea kuchezea pale. Kwanza aliyeshauri uwanja kuchezea kule ni mwalimu wa Simba. Kwamba kuna mechi ambayo tungedondosha kwa kupitia uwanja ule wa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo kuja hapa tumekuja ili tukamilishe swala letu la kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Uwanja umekuwa mbovu baada ya mechi ya dabi.
Mvua zimezidi. Baada ya kucheza ile mechi mvua zimezidi, na baada ya kucheza ile mechi ni uwanja unazidi kuharibika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ile mechi lazima, mechi zinazofuata lazima tuje tukamilishie hapa kwa ajili ya Simba kuchukua ubingwa tukiwa Meja tukiwa hapa KMC. Lakini mechi za kule zimekuwa ni ngumu zaidi. Zimekuwa ni ngumu kwa sababu ya tope. Pale tope limeongezeka na mvua zinavyozidi kunyesha, uwanja sio rafiki tena kwa ajili ya Simba kuchezea pale. Ndio maana tukaamua kuhama ule uwanja. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Lengo tulileta hapa ni sisi kukamilisha mechi zilizobaki na Simba kuwa bingwa. Hatujaja hapa eti kwa kumzuia Yanga. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mechi zetu zilizobaki tuweze kushinda kwa kishindo ili Simba atangazie ubingwa kwa KMC. Ndio kitu ambacho tumekuleta. Na tumekuja rasmi. Sio kama tumekuja kiboya. Tumekuja tumejipanga. Simba mechi zake zote atakuja KMC, ni Simba mechi zake zote kuja kutangaza ubingwa akiwa KMC. Na lingine ambalo watu hawajui. Kuna watu sasa hivi washaanza kubeti kwamba Yanga ni bingwa. Bado safari sio hivyo. Safari ni ndefu. Mimi nawaambieni, mechi 7 ni nyingi mpaka 8 ni nyingi mno katika mchezo wa mpira. Wewe ulitegemea Yanga atatoa sare na Mtibwa? Mbona alitoa sare na Mtibwa? Kwa hiyo inawezekana lolote ile linalofuata mbele yetu. Kwa hiyo sisi wana Simba hatuna shaka na Simba kuwa bingwa kwa mechi zilizobaki. Kwa hiyo sisi ni kujipa tu moyo. Tunajipa moyo na Yanga kama sababu wana moyo huo kusema Yanga atakuwa bingwa, acha wabaki hivyo hivyo. Lakini mechi